Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu unaitwa Victor Moshi. Serikali ya Qatar imeishtumu vikali nchi ya Israel kwa kile ilichokiita unyama dhidi ya watu wa Palestina. Katika hotuba kali kwenye mkutano wa kimataifa, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Qatar Majid Al-Ansar alisema wazi kuwa serikali ya Israel haina mtazamo wa kibinadamu kwa Wapalestina, wanawaua wakiwa tu kwenye foleni kutafuta chakula. Qatar imesema kuwa vitendo vya Israel si tishio tu kwa Gaza, bali vinaweza kuichochea Mashariki ya Kati yote kuingia vitani. Al-Ansar aliendelea kwa kusema kuwa usitukane akili ya dunia kwa kusema eti mgogoro wa Israel na Palestina ni mgumu kueleweka. Qatar imeonya kuwa endapo hakutakuwa na utawala wa sheria wa kimataifa, basi migogoro itazidi kuibuka ikiwemo Lebanon, Syria, Yemen hadi Iran. Amesisitiza kuwa hata mashambulizi ya Iran kwenye kambi ya Marekani iliyopo Qatar ni dalili kuwa moto huu umevuka mipaka. Jumuiya nyingi za kimataifa zimekuwa zikishtumu Israel kuhusiana na mashambulizi yake ambayo yamekuwa ikiyafanya katika ukanda wa Gaza. Lakini sasa hivi lawama nyingi kwa Israel ni kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye sehemu ambazo kunakuwa na misaada ya chakula. Na shirika la GHF ambalo linadhaminiwa na Israel limekuwa likipokea lawama kwamba linahusika na mauaji ambayo yanatokea katika vituo vya chakula katika nchi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, ambapo maelfu ya watu wamekuwa wakipoteza maisha, wengine wakihamahama, lakini vile vile kutokana na hofu kubwa ya misaada ambayo wamekuwa wakiipokea raia wa Gaza kupitia shirika la GHF la misaada ambalo linadhaminiwa na Israel, imefikia hatua hadi raia wa Palestina wanaogopa kwenda kuchukua misaada ambayo inagaiwa katika maeneo hayo, kusababisha watu kuweza kufa njaa. Shirika la habari la BBC leo hii limeweza kuripoti kwamba Gaza watu wanazidi kuuawa kila siku, lakini hofu kubwa ni kwamba watu wengi ambao wanauawa kwa hivi sasa, vifo huwa vinatokea kwenye maeneo ya misaada ya chakula, ambapo inakadiriwa kwamba kwa siku zaidi ya watu 80 wanauawa katika vituo vya kugawia misaada ambayo huwa wanapatiwa raia wa Gaza. Sasa mtazamaji wa Zone Media, nchi ya Qatar tayari imeonyesha wazi kwamba inapinga vitendo ambavyo Israel imekuwa ikifanya katika ukanda huo wa Gaza, huku ikisema kwamba kuna hofu labda huenda mzozo huu ukapanuka kikanda zaidi katika Mashariki ya Kati kwa ujumla. Jiunge na Zone Media ili uweze kufahamu nini ambacho kinajiri katika ukanda wa Gaza, ambapo tutakupatia hapa mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.